Masuala ya elimu, mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi amewakashifu baadhi ya wazazi ambao wamekuwa wakiwafurusha walimu wakuu ambao shule zao hazikufanya vyema kwenye mitihani ya kitaifa ya KCPE mwaka jana, huku akitaka serikali kuwachukulia hatua za kisheria wazazi hao. Purity Nelima na maelezo zaidi.
Mbunge wa Webuye Mashariki Martin Wanyonyi aliyekutana na walimu wakuu wa shule hizo za kutwa mjini Webuye amesema wamechukua hatua hiyo ili kuwasaidia wazazi wasio na uwezo wa kupata karo ya wanafunzi na hivyo huenda ikawafanya wanafunzi hao kuwafikia malengo yao.
Kwa wazazi wetu. So mimi nataka kuambia wazazi popote ambapo wapo that now mko na sababu ya kuwacha kupeleka watoto kule nje ya Webuye East na kuwaleta katika shule zetu hapa za Webuye East. And nataka ku encourage ku ensure kwamba hakuna mtoto ambaye anabaki nyuma, anabaki nyumbani ati sababu hana school fees. Wewe fanya ukarabati upate uniform, alafu ufikishe mtoto wapi? Shule.
Hata hivyo amewakashifu baadhi ya wazazi ambao wamekuwa wakiwafurusha walimu wakuu ambao shule zao hazikufanya vyema kwenye mtihani wao wa kitaifa wa kidato cha nne mwaka jana, huku akitaka serikali kuwachukulia hatua za kisheria wazazi hao.
Pia nafasi hii pia kucondemn ile mambo ambayo tunaona katika mashule zingine katika shule zingine na kwa shule zingine katika Kenya hii yetu, ati mwalimu anafukuzwa kama umbwa, anakuwa frog marched na wazazi ati sababu matokeo haijatoka mzuri. Nataka kucondemn hiyo na kusema ya kwamba performance si ya mwalimu peke yake, si ya principal peke yake, is a partnership of all of us, government, principals, teachers, parents and even the church. Yes. There's no way we can leave performance or delegate performance of our schools only to one person called the principal. It is a collective responsibility, and that's why tuna condemn you na kusema ya kwamba those who did that must be held accountable and must be brought to book.
Baadhi ya walimu wakuu waliohudhuria hafla hiyo wakiwemo mwalimu wa shule ya upili ya Msemwa Assumpta Wafula na Ezekiel Waliaula wamepongeza hatua hiyo.
And if he's going to enable the form ones to come to school through this amount he's going to pay, then I should say Webuye East, we are ahead as per this policy of 100% transition.
Nelima Purity, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.